Ni viongozi wa makundi ya akina mama eneo la Lari wakieleza jinsi wanavyozingatia uhifadhi wa misitu kisha kueneza habari hiyo muhimu kwenye vijiji vyao. Wanasema kuwa waliungana na shirika lisilo la kiserikali la Kenvo na idara ya misitu nchini KFS, ambapo hupata ufahamu wa mengi, hasa upishi bila kutumia kuni, hivyo basi kuzuia ukataji wa miti kiholela.
Sababu sisi ndio tunateseka sana tukienda kutafuta kuni, tulionelea ni vizuri tutengeneze hizi vikapu ndio tukue tuna save time na pia tuna save kuni.
Kenvo wametusaidia sana. Kwanza kutuleta pamoja tukawa na huu ujuzi, hiyo ni kitu moja. Ya pili, kutuleta pamoja na wale washikadau wengine.
Miongoni mwa ujuzi wanaotumia kwa sasa ni kikapu spesheli kilicho na uwezo wa kuhifadhi vyakula vikiwa moto kwa takriban saa 6.
Tulianzia 2007 na nimeona tumepiga hatua mbele. Kikapu tunaita fireless cooker. Ukiwa na mzigo mmoja unatumia kama wiki 2, lakini zamani mzigo huo mmoja ungetumia kwa siku 3.
Ni teknolojia ambayo wengi wameikubatia kwani sio ghali na ni rahisi kwa mtu wa kawaida kuifahamu na kuitengeneza nyumbani kwake.
Kikapu imetengenezwa na gunia juu, mattress ndani, polythene paper and then black material ndio zimetengeneza hiyo kikapu. Hii kikapu tunashona na mikono, na ukipika lazima ufunike vizuri, na hii ndio kifuniko ya hii chondo.
Kando na hayo pia wanasema ni bora zaidi kwani kina mama walio na watoto wadogo huepuka visa vya moto.
Patia mtoto chakula mchana tu ni kutoa atatoa, ama wale wa mama wazee hakuna kuwakisha moto, ni kutoa tu ikiwa warm.
Vile vile makundi hayo hujihusisha na upanzi wa miche ya miti ambayo baadaye huuziwa serikali na mashirika mengine kisha kupewa wananchi ili kupanda manyumbani na hata ndani ya misitu iliyo karibu, jambo ambalo huwasaidia kujimudu kimaisha.
Wametufundisha kuweka potting, kuweka miti vizuri. Kwa hivyo mtu akiwa na kasehemu kake kadogo, unamwambia vile anaweza kuweka miti kama ni ya matunda, na alafu akitoa pale aweke kwa karatasi, akitoka pale auze, ama wao wenyewe waje watununulie, wapee community. Hivyo ndio tunajijenga kwa pamoja.
Na ili kuhakikisha mpango huo unaendelea kushika kazi hata kwa vizazi vijavyo, kina mama hao wameweza kuwafunza vijana na hasa kipindi hiki cha janga la COVID-19, wengi wakiwasaidia hata kueneza ujuzi wao kwa watu wengi kupitia njia za kidijitali, hususan mitandao ya kijamii. Miaka mingi ya kina mama huaminika kuchangia pakubwa katika uharibifu wa misitu, ila kwa kundi hili ni kielelezo bora cha suluhu la kuhifadhi misitu na mazingira. Paul Njau, Runinga ya K24, Wikendi.